Bwana mtazamaji wa Supa TV, burudani hizi ni kwa wote. Mzee wangu hapa na yeye anapata burudani ya aina yake. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Maemba Ricardo Kumbata.
Hamasa ipo juu sana, unapata burudani hii.
Kama
Unaona Yanga anaenda kutoboa siku ya tarehe 8.
yani mapema sana tunafanya mambo yetu kwa sababu sisi ndio Yanga yetu na sisi ndio tunajua kwamba tunafanya kitu gani. Tupo tayari kwenda kumuua huyo anamuita Real kutoka Sudani. Yaani tunampiga goli nyingi sana, ndio maana tupo katika furaha kama hizi. Yanga oye! Kazi ipo.
Asante sana.
Nashukuru.
Kazi ipo siku ya tarehe 8 kwa sababu wananchi wamejiandaa kwa ujumla kupata burudani hii. Niko na kijana wangu hapa ambaye yeye uzi tu wenyewe unajielezesha. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Patrick Jackson.
Unajisikiaje kuona ujio wa tawi la Yanga Twitter Family kuja kuwatembelea siku ya leo?
Hii ni hali ambayo inathibitisha kwamba Yanga ni kubwa. Kiufupi, toka mwaka 1936, 35 inaonyesha kama Yanga ni timu kubwa. Hii hali yote inaonyesha huu ni ukubwa wa Yanga. Na hii yote inaelezea kwamba kitu gani ambacho kinaenda kufanyika Jumamosi. Kwamba Jumamosi tunaenda kumaliza kazi mapema. Unajua kwamba kuna utofauti kati ya mtu mkubwa na mtu mdogo. Mtu mkubwa, mtu mdogo akipata kitu anataka kuonyesha kama kote kwamba anajua. Ila mtu mzima akipata kitu lazima kitafanyika kwa ukubwa. Mimi nataka kuambia kwamba Yanga mwaka huu ni Yanga kitofauti, na Yanga ya mwaka huu ni ya kuonyesha mabadiliko. Tumeonyesha mabadiliko mwaka jana na tunaonyesha mabadiliko mwaka huu. Na sasa hivi Yanga ni ya raha tu, Yanga ya beauty beauty. Ukimwona Faisal Salum pale anafanya mambo yake, ukija huku Mayele ni mzee wa kutetema. Yaani Yanga anko ni Yanga ya kitofauti.
Nyie kama wanatawi la Kitunda mmejiandaa vipi kuelekea katika siku hiyo adhimu kabisa?
Sisi kama tawi la Yanga Kitunda na uongozi mzima washaweka mbinu nzuri za kutoka hapa kwenda uwanjani. Na hapa tawini watu watatoka, msafara lazima utaanzia hapa. Na siku hiyo watu watajaa sana kuja kushangilia timu kwa sababu wa kimataifa wa kweli wamerudi. Yanga wenye timu yao tumerudi. Yanga wa kweli tumerudi. I say mwaka huu lazima wapate tabu sana. Mwaka huu lazima watapata tabu sana. Sio kwa Yanga hii.
Jumamosi tarehe 8 unajiandaa zaidi kutetema, kuchetua ama kuwajaza kama makambo?
Yanga ni ya mambo Yanga kubwa ni ya mambo matatu. Unaweza ukasema Yanga ya mambo matatu, Yanga ya mambo manne. Ila Yanga kubwa kwa sasa tunasema tuna mambo matatu. Kwa sababu Yanga ina Mayele wa kutetema. Dakika yote anaingia nyavuni. Atabiriki. Wanasema eti ukicheza na mbovu utamfunga.